Wa Dibash TV, ni siku nyingine tena tunakutana, ikiwa ni mara ya kwanza katika kipindi hichi hapa cha Kona ya TZ ambacho kinakutanisha mastaa mbalimbali kutoka Bongo ambao tunazungumzia maisha yao ambao yanasababisha kwamba kuweza kusogeza game ya Bongo Flava hatua nyingine tena. Ni story mbalimbali ambayo tutapiga kwa siku ya leo, na leo nipo na kundi ambalo linafanya fresh katika mziki wa Bongo Flava, linaenda kwa jina la Eagle Music. Nipo na wawakilishi wawili hapa, tuweza kupiga nao story muweze kujua ni wakina nani, wanaenda kwa majina gani na issue gani ambazo wanazifanya katika kundi lao ila hapo la Eagle Music. Hivyo basi usibanduke katika televisheni yako ya Dibash TV, lakini kukumbushe kwamba wadhamini ambao wananifanya niweze kuwa strong zaidi ni Vision Crew ambao wanakuambia kwamba kama unahitaji kuweza kutengenezewa blog, kuweza kudesigniwa picha yako ambao unaweza kuweka kwenye cover ya music, kila kitu ambacho unahitaji katika ushauri wa biashara, kama unashindwa kuweza kufanya biashara ndogo ndogo, pengine unawaza mtaji utoe wapi na nini, yote utaweza kuyapata hapa hapa ndani ya Vision Crew. Chukua namba zao ambazo zinapita kwenye screen yao hapo chini, moja kwa moja uweze kuchonga nao, wataweza kukupa mchongo mzima. Vision Crew, the vision is our guide. Twende short break and then we'll be back uweze kujua naanzia wapi. Kecha huko na mimi DBA nilikuwa nakuletea kipindi hichi hapa cha Kona ya TZ. Kidi pamoja na Marymelody ambao wanatoka Eagle Music, kikundi ambacho kinafanya mziki wa Bongo Flava. Na kundi hili hapa, story ambazo nimeweza kupewa hivyo mapema ni kwamba linaundwa na watu watatu. Nataka nifahamu kwanza huyu mwenzenu yuko wapi, kwa sababu naona mpo wawili tu hapa.
Yupo town kaenda Dar.
Ni harakati za music pia. Okay. Hilo kundi kwanza watu wanataka wafahamu kundi hilo limeanzishwa lini?
Kuzungumzia swala kwamba kundi limeanzishwa lini, ni kwetu yeye mwenyewe Kibo, maana kama sisi tulikuwa kama vile tumelikuta, maana tumelikuta wakatuona tuko vizuri, wakaamua kulichukua.
Kwa hiyo unamaanisha huyu aliyoweza kuwachukua ambaye Messi ni mwenyewe ambaye yupo Dar, ni kwamba yeye ndio meneja wenu.
Sio kwamba meneja yetu, yani kiufupi yeye ndo asimamia issue nzima, ila nyuma wapo wakubwa zaidi, kwamba poa, yeye ndo anakuwa anaongoza kwamba madogo fanyeni hivi hivi, ila nyuma ndo kuna usimamizi mkubwa.
Hili kundi ni ambalo linaunganisha watu watatu, ila umeniambia kwamba kuna mameneja ambao wapo nyuma ya pazia ambao hawafahamiki. Vipi wenyewe pia wapo hapa hapa maeneo haya haya au wako sehemu wako naye huko Dar kwenyewe?
Wamo maeneo humo, wapo mjini, wengine wapo Dar, yani ni timu kubwa, ni timu kubwa ambao inasimamiwa na watu.
Sasa nirudi kwako Marymelody. Wewe nataka uniambie kuhusiana na kundi hili hapa lenu, na ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambayo mmezitoa kama crew?
Kama crew, yani hatuwezi tukasema kwamba eti tumeimba ngoma pamoja eti wote watatu. Kuna ngoma moja ambayo nimefanya mimi na Mesen na Nyuki Dee kafanya yeye kama yeye kwake. Na hatuwezi tukasema kwamba eti ni kundi lile ambalo linafanya wote wote kwa pamoja nyimbo. Hapana, ni kila mtu anafanya nyimbo yake, ila video ndo zinasimamiwa na watu.
Hiyo ngoma ambayo mliweza kufanya na Mesen, kwa nini hakuhusika Nyuki Dee?
Hakuhusika kwa sababu tulikuwa tunaweza kufanya mimi na Mesen tu. Yeye hakuhusika.
Unamaanisha kwamba Nyuki Dee mziki, aina ya mziki anaofanya ni tofauti na unaofanya wewe na Melody na Mesen?
Ya, yeye mwenzetu analapa, anafanya nini, anafanya nini. Ila sisi tunaimba ile style ya kawaida ambayo inasikika kwa sasa hivi. Hata pia yeye anafanya hivyo, ila ile tulifanya mimi na yeye.
Okay. Ngoma hiyo vipi, imeshaitolea video ama bado?
Ina video, ina kila kitu, ina audio mpaka kusambaa tayari ishaanza kusikika.
Huo wimbo nataka nifahamu jina lake, unaenda kwa jina gani? Ili utambulishe kwa wadau waweze kucheki pande kidogo hapo. Unaweza kutazama wimbo huu hapa. Jamaa, utambulishe Melody.
Bwana, wimbo unaitwa Mchaluko na audio na video, ukitaka kuona vizuri unaingia YouTube una check Mesen Classic pale, kila kitu unakiona.
Okay, tunaweza kuingia basi Mesen Classic uweze kutazama wimbo huu hapa ambao ameweza kufanya kama crew, amefanya Marymelody pamoja na Mesen ambaye hayupo. Nitaka nifahamu Mesen ndo manager ama yeye ni mwanzilishi? Sijapata majibu zaidi hapa, ila nitaweza kuyapata. Tuchekeche kidogo then tuna back. Swali langu linarudi tena kwa Melody kwamba huyo Mesen ambaye aliweza kufanya naye collab moja, Katika wimbo wao ambao unaitwa Mcharuko. Yeye ndo meneja ama yeye ndo mwanzilishi wa hiyo?
Katika hilo swali ni sana, hilo swali natakiwa kumuuliza yeye. Yeye sio meneja, ila yeye ni mtu ambaye tulikutana naye tu sisi. Akasema bwana, kuna Eagle Music ambayo inataka wasanii wa kuimba. Akasema basi sawa, nyie mnaweza, nataka tuingie huko tufanye hivi. Lakini yeye sio meneja, ila kuna watu pia wako nyuma yake. Ila sisi bado hatujaonana nao, yeye anaongea nao na tunapanga siku ya kuja kuonana nao tufanye vitu vizuri zaidi.
Kwa hiyo nyie hamjaonana nao bado.
Hatujaonana nao bado.
Mnawezaje kumenejiwa na watu ambao hamjawahi kuwaona, hamwafahamu? Mnaendaje?
Na tunaenda poa kwa sababu tunaona kazi zinaenda na zinatoka, zinasambaa, vitu vinakuwa vizuri, tunafurahi. Japokuwa watu hatujawaona. Ingekuwa watu hatujawaona alafu na kazi haziendi, tungeona hapa tunalenga.
Mpaka sasa hivi mmeweza kufanya show ngapi baada ya kuweza kuunda kundi lenu?
Show sio tufanya moja. Show tufanya moja panaitwa wapi huko si maeneo Shilombo Shilombo huko na vijiji ndani ndani. Baada ya mchaluko kusikika sana, tukawa tumefanyika show kule, watu wakapenda, tukafanya vitu kama hivyo, basi ndo
Nyuki Dee ni msanii wa hip hop lakini uko kwenye kundi ila hapa la Eagle Music. Vipi, unaonaje, changamoto gani unaipata kuwa tofauti na wenzako? Kwa sababu bado umeweza kushindwa kuhusika katika ngoma moja na mpaka sasa hivi hamjafanya ngoma yoyote kwa pamoja. Changamoto gani unahisi na inaweza kukusumbua wewe yani mpaka ni changamoto ipi?
Yaani kwa upande wangu kusema kweli hamna changamoto. Alafu hiyo ngoma umefanya mimi nilikuwa sipo hapa kiukweli. Nilikuwa sipo, nilikuwa mbali nao. Ila kuna ngoma inakuja mimi na Meli. Iko tayari ngoma
Okay, ngoma ngapi ambazo umeshazifanya kama solo artist mpaka sasa hivi?
Nina ngoma nyingi ambazo zipo, ila official nimeachia nyimbo moja inaitwa Baba Yako, na soon tu sasa hivi ninaachia video yake. Official kabisa ni hivyo Baba Yako, ila zipo nyingi zaidi ambazo hatujaachia zipo ndani.
Mpango wenu ni upi sasa kuweza kufanya ngoma ya pamoja ambayo itakuwa ni crew akiwemo Mesen, Marymelody pamoja na Nyuki Dee? Mna mpango gani mpaka sasa hivi? Kwa sababu hata ngoma alionitajia Nyuki ameniambia kwamba atafanya na wewe. Sijasikia ngoma yoyote ambayo mtaweza kufanya kwa pamoja kama crew.
ya amesema nitafanya naye ngoma kwa sababu nimeshafanya tayari na Mesen. Mesen nimeshafanya naye ngoma, kwa hiyo nataka nifanye ngoma na Mesen, nifanye ngoma na Nyuki, afu baadaye ndio tunakuja kuachia hizo tatu.
Okay. Sasa hivi kuna shamla nyingi ambazo zinatendeka, wasanii wanazidi kuboost mziki wao na kufika mbali. Nyie mziki wenu ni wa humu humu ama pengine mnavuka hadi mikoa kwenda mbali kurekodi ngoma kwa maproducer ambao wanafanya ngoma ambazo ni kali zaidi? Mmesha kuwa na wazo lolote pengine kuvuka mipaka?
Ndio hivyo, hawezi kusema eti, lakini kwa sasa bado tunafanyia humu nyumbani. Sasa tunafanyia humu nyumbani, lakini vitu vishakuwa poa kabisa. Mtoto yuko kule anafanya mchongo, anafanya mchongo, anafanya mchongo, kwa hiyo kila kitu kishakuwa poa. Lazima twende tukafanye kwa mpenzi wako.
Kwa vyema zaidi. Ya, mimi nahisi jamaa anataka kuniambia kitu.
Hiyo kusema kufanyia ngoma kwenye studio kupo. Hii ngoma inayokuja mimi na Mary ambayo inafanyiwa town inafanyiwa.
Town sehemu gani hiyo?
Ya kule.
Make town, ukisema town, town hata hapa Kahama pia ni town. Kote ni town. Kwa hiyo hapa kidogo ilibidi uiweke sawa. Okay. Hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri na ngoma yao ya Mcharuko, kama utaweza kuingia kule utaweza kuicheki. Ni ngoma mimi nilitazama, ni ngoma kali, nimekubali kwa kiwango ambacho wanacho. Au siweze kutazama quality ya video na nini, lakini ni kwamba wanajiboost kuweza kufika mbali. Na mpaka sasa hivi nahitaji niweze kufahamu kwamba kundi lao hili yani lina muda gani toka wamelianzisha, ila majibu haya nimeyakosa kwa hapa. Tutaweza kumtafuta Mesen kama tuweze kumpata, tuweze kuzungumza naye mengi kuhusiana na kundi lao, ila hapa lina muda gani, imeanzishwa na nani, aliyewaza mpaka alianzishe ni nani. Tuweze kuzungumza naye mengi zaidi. Mimi naitwa DBA ama Dbash, unaweza kunifuata Instagram, Facebook pamoja na Twitter, anapatikana kama Hussein Dbash, HUSSAIN DBASH. Unanipata pale, tunachonga mengi zaidi.
Lakini pia usisahau kuweza kuacha komenti yako hapo chini kuhusiana na underground hawa ambao waweza kujiboost kufanya fresh ngoma zao ili ziweze kufika mbali. Basi na mwenyewe kama unahitaji kuweza kuwa boost au ni manager, promoter, unaweza kuungana nao mkono kupitia komenti yako hapo chini kueleza labda unahitaji kuweza kuwa manage vipi tuweze kuchonga nao zaidi, kwa sababu lengo letu sisi Dibash Media ni kuweza kutoa mtu sehemu moja na kumfikisha sehemu nyingine. Hivyo basi usikose kuendelea kuitazama Dibash TV. Pewa nafasi ya kuchagua Brother Man, yani Bongo Flava, katika Bongo Flava kati ya ALIKIBA na Diamond, utamchagua nani uwe naye kimahusiano?
Kimahusiano. Kimahusiano labda nikapush kidogo nasema
Umewahi kufumaniwa? Ikitokea ukamfumania mpenzi wako utafanya action gani?
kwa pale, yani ile vuvu ushaona hivi nguvu zinaisha, kila kitu yani huwezi kufanya, inabaki tu unashangaa nini, hapo baadaye ushani hivi na hivi hivi na hivi, ukishatulia ndio nini kufanya.
Kati ya Snura na Shilole, na unatamani ufanye naye collab? Unaweza kumruhusu mpenzi wako achati na ex wake?
Kwa muda ambao nipo naye.
Msanii gani wa Bongo Movie ambaye unatamani uwe naye kimahusiano? Hiyo ni swali za kizushi. Hiki kipengele kinakuwaga kama joto la, yani kama joto la jiwe hivi. Una maana ni kama kikaango fulani hivi ambapo mtu ukimbana pale pale anaweza kukosa pengine majibu nini, kama ulikuwa unaona hali zao ilivyokuwa. Okay, hii ni Kona ya TZ ambayo tumeweza kuzungumza mengi sana katika kipindi hichi hapa, lakini swali langu la mwisho ni katika kipindi hichi hapa cha Kona TZ, Our Eagle Music, nataka niwaulize msanii gani wa nje ambao wanatamani pengine wangeweza kufanya naye collab, basi wangetusua kinoma zaidi.
Sema nifanye collab na msanii wowote mpenda nani? Napenda napiga zile flow zangu afu yeye anaziwekea kwa juu, anikubali sana, napenda sana.
Last TC. Last TC. Okay. Kona ya TZ imeweza kusign out kwa siku ya leo. Nimekuambia kwamba walionipa mashavu ya kutosha ni Vision Crew ambao wanaweza kutengenezea blog. Kama unahitaji kuweza kufahamu jinsi ya kutengeneza kadi za harusi, kudesign magazeti, kudesign blog, kuweza kutengeneza kila kitu ambacho unakifahamu katika masuala ya kimtandao, hata page za Facebook, Instagram ziweze kuwa na muonekano mzuri, wacheki Vision Crew ambao namba yao inapita hapo chini, ndio wanasababisha shavu langu la kutosha niweze kutuna zaidi kiaina hii hapa. Niseme tu kwamba kwa siku ya leo na sign out, na ulikuwa na mimi Dibash DBA nilikuletea kipindi hichi hapa cha Kona ya TZ. Nimezungumza na Eagle Music, tumezungumza nao mengi zaidi. Nilikuwa na Marymelody pamoja na Nyuki Dee ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Tukutane tena wiki ijayo. Hii ni Dibash TV. Endelea kusubscribe, kuacha comment yako chini, kulike pamoja na kushare ili tuweze kupata interview zaidi.